Kibiti. Tumerudi operation, tunapita kile Kibiti. Tuna askari wa kutosha, askari wetu tunasema rural patrol wako kule wanafanya operation. Kwa hiyo niwaombe ndugu zetu wa Kibiti, Ikwiriri kule Mtwara, Lindi, zile operations zilizopita wananchi wawape msaada, wawape taarifa kama kuna jambo ambalo wanaliona sio la kawaida. Wasisubiri tena mambo ya nyuma yarudie, kwa sababu operation zinaendelea kule kwa wenzetu Msumbiji. Ninaamini kuna baadhi ya watu watarudi rudi. Hao watu wanaorudi rudi lazima wakifika nao wapate moto. Wapate moto kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo kuna section zetu za polisi wako kule wanafanya operation kuhakikisha kwamba yale maeneo yataendelea kuwa shwari kama ilivyokuwa shwari. Kwa maana kwamba isitokee kule sasa kwa kuna operation zinaendelea alafu akapata nafasi kuja huku. Na kama wanakuja huku basi akifika abadilike. Na kama hawezi kubadilika basi moto ni ule ule uliomfanya akimbie kwenda nchi nyingine. Lakini pia tunaendelea na operation, tunasema operation usalama namba 7, usalama 7. Usalama 7 ni nchi zote za SADC na za Afrika Mashariki, tunasema YAPCO. Tunafanya operation za kikanda kwa siku 7. Lakini operation hiyo ni kwa ajili ya kutafuta magaidi, kutafuta wizi wa magari, madawa ya kulevya, usafirishaji haramu wa binadamu na makosa yote yanayovuka mipaka. Kwa hiyo pia naomba Tanzania wakiona vijana wetu wanapita kule, maana tunafanya operation watu South Africa, wa Botswana, tutachanganyana kwa ajili ya kufanya hizo operations. Kwa hiyo wakiona timu zetu zile basi wawape msaada. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunabaini, tunazuia na kupambana na uhalifu kwa yale makosa yote yanayovuka mipaka. Na tunasema makosa yanayovuka mipaka ni sawa kwa mfano madawa ya kulevya. Madawa ya kulevya yanaweza kutoka Pakistan yakaja mpaka Tanzania. Kwa hiyo ni makosa ambayo nchi moja haiwezi kuyazuia yale makosa peke yake, ni lazima kuwe na ushirikiano. Kwa hiyo tuna YAPCO lakini tuna SARPCCO. Kwa hiyo tunafanya operations za pamoja kwa wiki moja ili tuone tunaweza tukafanikiwa kwa kiasi gani kukamata wahalifu lakini kuzuia uhalifu.